Mtazamaji, habari za hivi sasa ni kuwa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Alliance kimefanya mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari wa Azimio la Umoja saa chache kabla ya kukamilika kwa makataa ya siku 14 ambayo Raila Odinga alimpa Rais William Ruto kushughulikia gharama ya juu ya maisha. Viongozi hao wa Azimio wakiongozwa na katibu wa chama cha ODM Genera Edwin Sifuna walihutubia wanahabari katika jumba la Orange House Nairobi, wakirushiana vijembe na utawala wa William Ruto wa Kenya Kwanza. Azimio walisema uchumi unakaribia kufa tangu Kenya Kwanza ilipochukua hatamu mwezi Agosti na kwamba Wakenya wanapaswa kumpinga Ruto. Walihoji madai ya matumizi ya juu katika Ikulu na afisi ya naibu rais tangu Kenya Kwanza Alliance ichukue mamlaka. Nikinukuu, bajeti ya serikali chini ya utawala wa Ruto ilipanda kutoka shilingi bilioni 4 hadi rekodi ya shilingi bilioni 9 kwa chai na maandazi. Pia ameanzisha afisi zisizo halali za binti wa kwanza na pia aliteua kikundi cha wapiganaji wa maombi kinyume cha katiba pia kinachojulikana kama waombezi. Deni la umma pia liligonga trilioni 9 dhidi ya kiwango cha juu cha trilioni 10, alisema mbunge Kaluma. Walisema pia watatafuta majibu kuhusu ni kwa nini masomo katika shule nyingi za upili haijaanza licha ya ahadi ya serikali. Nikizidi kunukuu, tutawapeleka wafuasi wetu kwa maofisa hawa ili wapate majibu ikiwa mambo hayaendi sawa. Katika shule nyingi nchini hakuna masomo katika shule za sekondari za vijana, tuna walimu wachache au hawana uwezo wa kufundisha. Swali ni je, alichukua madarakani bila mpango? Alitoa mbunge mwingine. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unahisi kwamba madai hayo ni ya ukweli au la? Na kuachia uwanja comment section ili kunijuza maoni yako.